Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tukiwa katika viwanja hivi vya Bagamoyo, mlango wa imani. Hapa nyuma kuna msalaba mkubwa sana ukionyesha ni namna gani tunapaita hilo jina la mlango wa imani. Nipo na dada hapa kushoto kwangu, labda watazamaji wangependa kufahamu tupo na nani hapa.
Naitwa Leticia Charles, natokea katika parokia Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Nasali jumuiya ya Izoli Bakanja.
Naam, unajisikiaje kushiriki pamoja na vijana wenzio leo katika adhimisho hili la misa takatifu?
Ya, najisikia vizuri sana. Yaani mimi of course nimefurahi sana sana.
Na hii ni mara yako ya ngapi kushiriki maadhimisho kama haya? Kwa sababu mpaka leo ni adhimisho la 20 karibu tunafanya, na wewe ni adhimisho lako la ngapi leo kushiriki?
Mimi nahisi kwa leo ni mwaka wa tatu.
Ni mwaka wa tatu. Adhimisho hili lina takriban miaka 20. Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya usishiriki kwa miaka mingine ya nyuma? Ni utoto mdogo, ulikuwa utoto mtakatifu au ni jambo gani?
Ya, nilikuwa bado mdogo mdogo, of course kina wazazi walikuwa wananiambia kwamba bado bado kwenda kwenye vijana.
Naam, kwa hii miaka mitatu ambayo umehudhuria, umejisikiaje? Ni nini ambacho kimejengeka katika moyo wako na akili pia?
Kiukweli vijana tunatakiwa tujitoe katika utume na pia ya tunafuatilia matamasha kama haya kwa sababu yanafundisha sana sana.
Hili ni tukio la kijimbo ambalo parokia zote 100 na karibu na 10 na kitu inakutana katika viwanja hivi kwa ajili ya kufanya misa ya pamoja. Mwitikio wa parokia yako upoje katika kuhudhuria misa hii takatifu ya Beach Mass kwa mwaka huu?
Ya, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi vijana kwa parokia yetu uitikio umekuwa mkubwa sana sana. Ya. Kwa yani uhamasishaji wetu wa mlezi wetu wa parokia ametuhamasisha sana, kwa hiyo vijana wametokea kwa wingi, tumefurahi pia. Yani kwa leo yani mimi of course nimesahau, na hata vijana wenzangu watakuwa wamefurahi pia.
Labda ni njia gani ambayo mmetumia kuwapata vijana wengi, kwa sababu kuna parokia ziko nyingi sana na hazifanyi chochote. Parokia zina vijana karibu 200 lakini wanakuja vijana 50, 30. Ni mbinu gani ambayo mmetumia nyinyi kuwapata vijana wengi hadi kufanikisha jambo hili?
Ya, mimi nahisi kama sisi kwa parokia yetu wametuhamasisha, yani ilikuwepo ni semina zinaletwa sana na fadha wetu anatulea, alikuwa anatuhimiza sana kuhudhuria katika matamasha kama haya. Alisema kwamba yanafundisha, yanajenga, yanaelimisha. Kwa ndo maana yani kwa uitikio wa vijana wetu sisi parokia yetu, yani ni kama vile walikuwa wameelewa fulani.
Labda kuna kijana ambaye sasa hivi yuko nyumbani, pengine hajapata nafasi ya kuhudhuria hii leo kutokana na changamoto pengine au namna mbalimbali ya kimaisha ambayo imemfanya kuhudhuria leo ikawa kikwazo. Labda pengine unamwambia nini kijana ambaye hajahudhuria misa takatifu ya leo?
Ya, napenda kuombea kijana ambao yuko nyumbani, kama bana na kazi, jitahidi siku kama ni mambo ya haya ni mambo ya Mungu, hizi siku za kufanya kazi zipo tu. Lakini nakueleza kwamba yani tamasha kama hizi inatakiwa uwepo na ufike, inaelimisha, yani inajenga. Na hata kama una uwezo wa kutafuta hela pia, yani inakufanya uwe yani uzidi kuimarika katika imani, unakutafuta kwa fedha. Kwa hiyo nakusihi sana kijana, yani huo unakuja sana kwenye matamasha kama haya.
Basi nakushukuru kwa muda wako na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nakutakia weekend njema.
Amina.
Karibu sana.